Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na somo letu zuri ambayo tulianza muda wa kutosha, na leo nataka tuguse vipengele vingine viwili tukimalizia kujifunza kwa habari ya neema ya kasi, ya speed grace. Na mara ya mwisho nilikueleza kwa habari ya neema hii ya kwamba unapozungumzia neema ya kasi au neema ya spidi, unakuwa unazungumzia jinsi ambavyo neema ya Mungu inakuwezesha, inamwezesha mtu kufanikisha mambo fulani ambayo kwa jinsi ya kawaida yasingeweza kufanikishwa kwa mwendo huo. Kuna mwendo ambao unakuja, kuna kasi ambayo inakuja inamsaidia mtu kufanya vitu kwa haraka, mambo ambayo labda angechukua muda fulani mrefu, lakini yanaweza yakafanyika kwa muda ambao ni mfupi kabisa, kwa muda ambao ni mfupi kabisa. Na nilikueleza vitu kadhaa. Kuna hoja nilikupa, nilikuwa nikijibu swali la kwamba kwa nini tunahitaji neema ya kasi, why do we need a speedy grace? Na nilikupa hoja nadhani kama 5 6 hivi, na ya kwanza nikukumbushe tu, just a fresh recap of what we have already talked on. Hallelujah. Nilikueleza hoja hizi na nizirudie hapa. Nilikupa hoja nadhani 6. Kwanza nikwambia tunahitaji neema ya kasi kwa sababu ya kutusaidia kufikia malengo mapya ndani ya muda wa Mungu. Hiyo ni hoja ya kwanza nilikupa. Ufafanuzi wake tazama hiyo audio ya mwisho ambayo iko YouTube. Kama unafuatilia kutoka Telegram, manake angalia tu namba inayofuata. Nadhani hii ni 14, hii ni 15, manake iliyopita ilikuwa ni 14. Lakini hoja ya pili nilikwambia tunajifunza kwa habari ya hii neema ya kasi kwa sababu ya kurudisha vilivyopotea kwa haraka. Yes, kasi ikija yale ambayo yalipotea huwa yanarudi kwa haraka. Kwenye Yoeli sura ya 2 mstari 25 anaeleza kwamba nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige, sijui madumadu, na vitu vingine alieleza kule. Sasa ambacho Mungu anafanya kwenye kurudisha hapo, huwa anaachilia speed. Mungu nilikwambia huwa hakuchukua kwa kupeleka muda uliopita, lakini anaweza akakusaidia ukafanya vitu ndani ya wakati ambapo ikawa ni kama kufidia mengi ya muda ambao ulipita. Maana yake anakupa kasi ya kufanya vitu ambavyo haukuwa umevifanya kwa muda fulani. Kwa hiyo anafidia ule muda kwa muda mchache kwenye maisha yako. Na jambo la pili niambia, tunajifunza hili neema ya kasi ili kushindana na kasi ya dunia ya sasa. Hili nilifafanua pia kwa undani na maanisha nini ninaposema dunia ya sasa, lakini tunashindana na kasi hii kwa namna gani. Nilieleza hoja hiyo pia, lakini pia nilikueleza kwamba tunajifunza neema ya kasi kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi bila kuchelewa. Kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi bila kuchelewa. Lakini pia nilikueleza tunajifunza neema ya speed, neema ya kasi ili kuendana na kutenda, kuendana na kalenda ya Mungu. There is a kairos moment. Nilikuwa nimezungumza sana hoja hii kwa sababu ile kairos moment tunalazimika tuendane na kalenda ya Mungu ili mtu asimisi pale. Kwa hiyo kuna wakati ni kama unakuwa kama umeenda slow, kuna wakati ni ile speed inakusaidia kuendana na kalenda ya Mungu ili usije ukapita au ukapitwa na majira hayo. Na hoja ya mwisho ambayo nilikueleza, nilikwambia ni kwa lengo la kushindana na vizuizi, lakini pia ule ucheleweshaji wa kiroho. Katika ulimwengu wa roho kuna vikwazo ambao huwa vinainuka na wao vinakuja kwa lengo la kuchelewesha watu. Na siku moja mbinu ambayo adui wanaitumia ni kufanya watu wachelewe kufanya vitu. Kwa hiyo vizuizi huwa anavileta. Kwa anaweza akakuacha kufanya kitu fulani, lakini akawa anasababisha uvifanye kwa namna ambayo ni ya kinyonge sana. Sasa ukishajua hilo kwamba huyu mjinga huyu adui huwa anatengeneza namna mtu afanye vitu kwa namna unyonge unyonge, jambo ambalo utalifanya ni kuamua tu kuamua kuruhusu hii neema ifanye kazi kwako. Utashangaa unafanya vitu kwa namna nzuri ya kumtukuza Mungu, lakini pia ya kumpendeza. Jina la Yesu lisifiwe sana. Sasa nataka niingie kipengele cha pili, I mean cha tatu kwenye upande huu wa neema ya kasi, alafu pia nitagusa na kipengele cha nne. Siamini sana kama nitatumia muda mrefu kwa mafundisho ya siku ya leo. Siamini sana kama nitatumia muda mrefu. Sasa naipataje neema ya kasi? Lakini pia ni vigezo gani vya kuipata neema ya kasi? Na nianzie kwenye vigezo, alafu nije nijibu swali la mwisho kwamba naipataje neema hii, naipataje neema hii, naipataje neema hii. Vigezo, jambo la kwanza la muhimu ambalo mtu anahitaji ili akidhi kupata neema ya kasi, a speedy grace. Jambo la kwanza sasa nitaeleza partially juu juu kwa sehemu kidogo ili niwahi kipengele cha pili hiki, cha pili kwa siku ya leo. Jambo la kwanza, mtu anapaswa kuwa aligned na Mungu, nikimaanisha anapaswa kuwa safi. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni mtu awe safi, awe safi, awe safi. Hii ni ya muhimu sana, awe safi. Maana awe amejitakasa, awe ametakaswa na Roho Mtakatifu, awe safi mbele za Mungu. Maana yake aishi maisha ya matakatifu. Kwa sababu kuna namna ukielewa itakusaidia. Maisha ya matakatifu huwa yanaleta kibali, huwa yanavuta kibali automatically. Na kibali cha Mungu kwenye maisha ya mtu ndicho huwa pia kina provoke. Ndipo huwa kinashawishi, kinavutia, kinachochea hiyo neema ya kwenda kwa mwendo wa kasi sana. Lakini pia jambo la pili kwenye vigezo ninavyozungumzia hapo, unapaswa kuwa na moyo wa huduma. Kuwa na moyo wa huduma. Kwa sababu ni utaratibu wa mbinguni ya kwamba neema ya kasi huwa inatolewa kwa watu wenye kusudi. Nikisema moyo wa huduma simaanishi kuhudumu madhabahuni, ila kutimiza kile ambacho Mungu ameachilia kwako. Kwa sababu Mungu haachilie tu hiyo neema. Hii neema anaachilia kwa wale watu ambao wako tayari kuifanya kazi yake, wako tayari kutimiza kusudi lake. Kwa hiyo moyo wa huduma maana yake moyo wa kutumika, kwamba kiachilia unaweza kuwa tayari kweli kwenda. Sikiliza, Elia alikuwa tayari ameshapewa hiyo neema ya kwenda kwa mwendo ambao ni wa kasi sana, alikuwa nayo. Huo moyo unauona wapi? Ni pale anapoinuka na kuanza kwenda. Maanake kuna watu wengi spidi wameshapewa, lakini bado hawajainuka na kuanza kwenda. Kwa hiyo moja ya kitu ambayo itamshawishi Mungu aachilie hiyo neema kwako, hiyo neema ya kasi, ni moyo wa huduma au moyo wa kumtumikia Mungu. Jambo la tatu, unapaswa kumwamini Mungu zaidi ya hali iliyopo. Unapaswa kumwamini Mungu. Hichi ni kigezo. Kuna namna ya kumwamini Mungu. Unamwamini Mungu zaidi ya hali jinsi ilivyo. Na nilikwambia msingi wa unapozungumzia neema ya kasi, biblically speaking, tunaangalia sana maisha ya sana watu wawili, na kwenye Agano Jipya sana Paulo. Sasa huku kwenye Agano la Kale utaangalia sana maisha ya Elia na maisha ya Yusufu, jinsi ambavyo within a few time, within a few moments Mungu aliweza kubadilisha vitu na vikawa katika namna nyingine kabisa. Kitu kilikuwa kipo katika dira hii, ndani ya muda mchache ikabadilika completely. What happened ni kwamba Mungu mwenyewe aliamua kuingilia kati. Lakini hawa watu ni watu ambao walimwamini Mungu zaidi ya hali jinsi ilivyo. Kuna mazingira yanaonekana ndiyo ambayo hayako vizuri, lakini mtu anaamini kwamba Mungu anaweza akafanya zaidi ya hiyo kitu. Kuna kitu kinaonekana hakijakaa sawa, but you believe in your heart ya kwamba he can do more than what you see. He can do more than what you hear people says about the situation. Kwa hiyo kuna wakati unaona kabisa ni kweli mazingira ni kama hayako sawa, lakini unamwamini Mungu zaidi ya mazingira hayo. Kuna mtu anaona kabisa vitu havijanyooka, ila unamwamini Mungu zaidi ya vitu vinavyoonekana. Watu wanasema nini sawa, lakini unamwamini Mungu zaidi. Ukifanya hivyo unashawishi ile kitu, unashawishi ile neema ya Mungu ifanye hapo. Kwa sababu kwenye maandiko yanamweleza Mungu kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda kufanya. Anasema, je, neno gani gumu la kumshinda Bwana? Maana anaweza kuyafanya yote. Kwa hiyo cha kufanya ni kuamini. Kigezo mojawapo ni kwamba unapaswa kuwa mtu wa imani zaidi ya hali jinsi ilivyo. Maana imani yako izidi, ipite, ishinde hali ya kawaida jinsi ilivyo.
Jina la Yesu lisifiwe sana. Lakini hoja ya nne ni kwamba napozungumzia vigezo hivi ni kwamba lazima kuwepo kwa mpango wa Mungu juu yako. Kuwepo kwa mpango wa Mungu juu yako, mpango wa Mungu juu yako. Kwa sababu ni kalenda, ni utaratibu, ni principle kabisa katika ulimwengu wa leo kwamba Mungu anapoachilia neema yoyote, neema yoyote, hapa anazungumzia neema ya Mungu yoyote, iwe neema ya uwezeshi, neema itajirishayo, neema hiyo ya kasi, neema iinuayo, neema inayo iokoayo na vitu vingine, Mungu anaachilia kutokana na ratiba yake. Huwa kuna ratiba ya kimungu kwenye eneo husika. Kwa hiyo kama hakuna mpango wa Mungu muda huo, kuna muda unaweza sio hiyo neema. Kwa lazima uwe mtu wa utambuzi. Wa utambuzi ya kwamba unaweza kutambua kwamba kwenye mazingira niliyopo mpango wa Mungu ni huu. Ni kweli kusudi lipo. Hiyo hoja kusudi ni hoja nyingine. Nazungumzia mpango wa Mungu kwenye mazingira husika, kwamba Mungu muda anataka kufanya nini, na labda alihitaji labda kufanya muda uliopita haikuwezekana, au kwa nini anataka kufanya muda huu. Ukilijua hilo, ukijua mpango ambao yuko nao, ni kama inakuwa inavuta hiyo kitu, kwa sababu Mungu hapotezi kitu. Hii ni mara ya tatu na kama sio mara ya nne naongea kauli ya kwamba Mungu hafanyi betting. Mungu habeti. Yes, yani Mungu habahatishi. Hizo issue za gambling Mungu hafanyi. Mungu hafanyi gambling. Anafanya ambapo kuna mpango wake kabisa. Kwa hiyo ili uone neema hii inafanya kazi kwenye maisha yako, moja kigezo muhimu ni kwamba lazima kuwepo kwa mpango wa Mungu juu yako, kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka afanye na anakifanya kwa ratiba fulani alionayo. Kwa kwenye ratiba hiyo manake unakuwa aligned hapo, alafu Mungu anatenda, anatekeleza jambo fulani kwa ukubwa sana. Hoja ya sita ni kwamba kuna namna ya kushiriki neema na wengine. Kushiriki neema na wengine. Kushiriki neema na wengine. Yaani hii inaizungumzia kwa lengo la usiwe mtu wa kujinufaisha peke yako. Ngoja nikusomee maandiko. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Nikujue Yesu, nikujue Yesu, nikujue. Timotheo wa pili 2:21. Ewe Bwana nikujue. Mala masondo robo kushe dedebe kunte brononoske bra. Timotheo wa pili 2:21 nasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Narudia tena, kwa ni chombo ambacho kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sasa ninapozungumza kwamba ni kwa kila kazi iliyo njema, maana yake sio kwa ajili yako. Sio kwa ajili yako. Ni kwa kila kazi iliyo njema. Kwa Mungu anapoachilia neema kwa mtu, maana yake ni kwa kila kazi iliyo njema. Maana yake ni kwa lengo la kunufaisha watu wengine. Kwa lengo la kunufaisha watu wengine. Jambo lote la kimungu huwa linaanza kumpa Mungu faida, linafuata kwa watu, alafu kwa muhusika. Maana yake inakuwa ni triangle in shape, kwamba Mungu anakuwa ni mnufaika wa kwanza, watu wanakuwa wanufaika wa pili, alafu waliotumiwa na Mungu wanakuwa mnufaika wa tatu. Kwa kama Mungu anakutumia wewe, maana yake wewe utapata faida baada ya watu wengine kupata. Maana yake sana sana kusema neema yote ambayo Mungu anaachilia juu ya mtu sio kwa ajili yako kwanza, ni kwa ajili yake na watu wake, ndipo itakuja kwako. Kwa hiyo moja ya kigezo muhimu cha kuelewa ni kwamba kuna jinsi unaweza ukajishape katika jinsi ambayo na katika namna ambayo Mungu, yeye Mungu mwenyewe, Mungu kama alivyo, ananufaika, anafaidika na kile ambacho ameachia kwako. Neema hauishiriki peke yako, bali inakuwa ni kwa Mungu, inampa utukufu, Watu wanabarikiwa na hiyo kitu, lakini pia na wewe pia baadaye utabarikiwa. Kwenye Mwanzo sura ya 12, wakati Mungu anaongea na mzee Ibrahim pale, ule mstari wa pili maandiko yanaeleza akasema, nami nitakubariki. Sole mstari wa pili anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Alafu anasema nawe uwe baraka. Kwa Mungu anafanya yote haya, anataka wewe uwe baraka. Unapoenda pale popote, wewe uwe baraka. Unakutana nao waone, wapokee, wanufaike na baraka kutoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna kujishape kwa jinsi ambayo neema ya Mungu ambayo anaachilia kwako inakuwa sio kwa ajili yako peke yako. Kwa hiyo moja ya kigezo muhimu ni kwamba neema hiyo neema unaishiriki na wengine. Sasa hilo ni swala la kiufahamu sana ambalo litakusaidia. Sasa tuangalie kwamba ninaipataje neema ya kasi? Napataje neema ya kasi? Napataje neema ya kasi? Napataje neema ya kasi? Napataje neema ya kasi? How can I have a speedy grace? How can I get a speedy grace? How can I obtain it? How can I get a hold of it? How can I receive it? Ni jinsi gani naweza kuipata, jinsi gani naweza kuishika, jinsi gani naweza kuengage kwenye neema hiyo, jinsi gani naweza kuwa nayo neema ya kasi. Jambo la kwanza ni kwa ufunuo na imani. Kwa ufunuo na imani. Kwa ufunuo na imani. Nikizungumzia kwa ufunuo, maana yake unaweza ukafunuliwa kitu fulani, na ukifunuliwa ile imani unakuwa nayo kwa mujibu wa maandiko. Na moja ya kanuni na sheria za ulimwengu wa leo ni kwamba lolote ambalo mtu anafunuliwa, maana yake anakuwa aware na jambo hilo. Na jambo hilo likifunuliwa kwa mtu ni sawa na kusema nuru imeongezeka kwake. Kwa hiyo jambo lote ambalo ukishakuwa aware nalo, Mungu akikufunulia kitu ndani, maana yake amekupa neema ya kutembea kwenye hicho kitu. Kwa kuna jambo unaweza kuwa unafanya, Mungu akakufunulia kabisa kabisa. Akikufunulia hicho kinakuwa cha kwako. Akikufunulia hicho kinakuwa cha kwako. Maana yake unaipata neema hiyo. Unaipata neema hiyo. Lakini pia nimesema ni kwa ufunuo na imani. Sasa kwenye imani maana yake unaomba, unahitaji, unaamini kwamba Mungu anaweza akakupa. Una imani, unaamini Mungu anaweza akakupa. Na hiyo muda mwingi inaambatana hiyo ufunuo ya kwamba unaona kwenye ufunuo na unakuja kwenye uhalisia unaambia God, I believe that you can give me. I believe I can have it. I believe I can walk on it. Kwa anaruhusu ile kitu inakuja kwako. Lakini nini unaomba? Mathayo 7:7, ombeni lolote mtakalo atafanya. Lazima ombeni mtapewa. Tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo unaomba unapewa hiyo kitu. Unaomba alafu Mungu anakupa hiyo kitu. Unaomba alafu Mungu anakupa hiyo neema ya kasi. Jina la Yesu lisifiwe sana. Jambo la pili, unaweza kuipata neema kwa unyenyekevu. Kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, Mungu wapa neema wanyenyekevu bali washusha wenye kiburi. Wapa neema wanyenyekevu bali washusha wenye kiburi. Lakini pia kwenye Petro pia ameeleza neno hilo hilo kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 ile. Yeah, he spoke on the same matter kwamba Mungu huwa anawapa neema wanyenyekevu. Kwa hata neema ya kasi ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mtu wa kushuka mbele za Mungu. Na unyenyekevu sio kuinama inama tu unasemea na watu wameinama. Unyenyekevu sio kwa binti kukusalimia mtu amepiga magoti. Unyenyekevu sio kuongea kwa sauti ya upole. Unyenyekevu ni hali ya moyo ambao unamwabudu Mungu, moyo ambao unampa Mungu nafasi ya kwanza. Unyenyekevu ni moyo ambao hauna hali ya kutakabali. Kutakabali maana yake kiburi. Ni moyo ambaye hauna hali ya kutakabali ndani, hauna hali ya kiburi ndani. Kwa hiyo Mungu akiangalia hiyo kitu anaona kabisa, okay, huyu mtu anakidhi. Kwa sio kukidhi tu, maana yake ukiwa mnyenyekevu unakuwa umeattract hiyo kitu inakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaipataje? Unaipata kwa kunyenyekea. Sehemu moja kwenye Yakobo alisema mtu akiona akipungukiwa na hekima naombe. Nadhani Yakobo 1:5, ngoja niangalie hapa. Anasema naombe kwa upole, nadhani kama sio kwa unyenyekevu. Leme sambri kitagahaske. Yes, Yakobo 1:5 anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei naye atapewa, wala akemei wala atapewa. Asiombe kwa fujo, asiombe kwa sasa. Hii fujo simaanishi kuomba kwa sauti, no. Asiombe kwa kukemea, maana yake awe mnyenyekevu. Kwa mnyenyekevu maana yake unaelewa kwamba vitu vyote Mungu anavyo na anaweza akatoa kwa watu wake. Kwa mnyenyekevu maana yake unaelewa nafasi yako mbele za Mungu. Kwa mnyenyekevu kwamba unaelewa wewe ni mwana na Mungu ni baba kwako. Kwa mnyenyekevu unaelewa kwamba wewe ni muumbwa na Mungu ni muumbaji. Sasa hiyo muumbwa haijamaanisha mbwa, inamaanisha aliyeumbwa. Kwa mnyenyekevu maana yake unaelewa ya kwamba yeye Mungu ni provider wako na wewe ni receiver tu. Kwa mnyenyekevu maana yake unaelewa ya kwamba Mungu ni mwanzilishi na mtimilizi wa vitu vyote, so he can give whatever he wanna give me. Anakupa chochote ambacho anataka kukupa kwenye hatua hiyo, na katika jambo lote ambalo unatamani Mungu afanye au akupe. Jina la Yesu lisifiwe sana. Hiyo nayo ni ya muhimu sana. Kwa hiyo aombe asikemee. Aombe asikemee. Aombe asikemee. Jitahidi kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni mpana sana. Kuna vitu watu hawapokei kwa sababu tu wana kiburi. Kwa sababu wana kiburi. Lakini pia unaweza kupata neema hii ya kasi kwa kutii maagizo ya Mungu kwa haraka. Elewa hii lugha, kwa kutii maagizo ya Mungu kwa haraka. Kwa sababu kazi ya utii huwa ina tabia ya kuleta kasi ya matokeo. Mtu anapotii huwa analeta kasi ya matokeo. Yaani Mungu akikwambia fanya kitu fulani, do on spot. Akikwambia fanya kitu fulani, fanya muda huo, fanya muda huo, fanya muda huo. Matokeo huwa yanakuwa ya haraka. Na matokeo ya haraka ndio ambayo yanaruhusu viashiria mtu aone ya kwamba Mungu ameingilia jambo fulani. Mungu ameingilia jambo fulani. Mungu ameingilia jambo fulani. Kwamba Mungu ameingilia jambo fulani kabisa. Ameingilia, amefanya, ameingilia kutenda jambo fulani. Kwa hiyo aikwambia afanye kitu fulani, fanya kwa wakati. Aikwambia toka eneo fulani, toka. Aikwambia nenda, nenda. Aikwambia kaa, kaa. Aikwambia inuka, inuka. Aikwambia fanya, fanya kwa wakati. Ukifanya kwa wakati unaona matokeo kwa wakati. Wana wa Israeli siku moja wakiwa chini ya mfalme Hezekia, Hezekia alienda mbele za Bwana akaomba, alafu lile jeshi lilikuwa ni kubwa sana. Na Mungu akamwambia, hao watu nitawashughulikia mimi mwenyewe, hiyo kazi niachieni. Nadhani walikuwa 185,000 kama sijasahau, kama sio 180,000. Wale wanajeshi wa upinzani ambao ilikuwa ni majeshi ya wameungana wafalme nadhani kama watatu hivi dhidi ya Hezekia na watu wake. Hezekia nao akaomba, akamwambia Roho Mtakatifu, Mungu nisaidie hiki kitu, siwezi bila wewe. Kuna maelekezo alipewa ambao ni simba, akamwambia nendeni mkajenge, mkachimbe mahandaki afu mkajaze maji kule chini. Maelekezo mepesi sana. Walienda wakafanya kwa wakati. Usiku ule ule wamechimba. Malaika alishuka mmoja tu, kwa mujibu wa maandiko, akateketeza wanajeshi wote 185,000. Soma Bible yako. Usiku mmoja. Yaani wanaamka asubuhi hivi wamekufa wote. Ni nini? Utii kwenye maelekezo ambayo mtu anapewa. In fact unaelewa Isaya 1:19 anazungumza ya kwamba mtu akitii atakula, anasema mkitii mtakula mema ya nchi. Ukitii utakula mema ya nchi. Ukitii utakula mema ya nchi. Lakini pia kule kwenye Samueli mwanzoni kabisa, baada ya Sauli kukosea, Samueli akawa anaongea na Sauli, anaambia hujui ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa kutii ni bora kabisa. Akisema ni bora kuliko dhabihu, maana yake kutii ni zaidi ya sadaka. Sasa pale hamaanishi kwamba mtu akitii asitoe sadaka, no. Alikuwa anamaanisha kwamba utii ni zaidi ya sadaka. Na unajua kwenye ulimwengu wa roho sadaka ina sauti sana. Lakini anasema kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati unaweza usikidhi hiyo kitu, ila kutii ndio ikawa sadaka yako. May the Lord give you understanding. Hallelujah. Hiyo ni ya muhimu kaipata. Hiyo ni ya muhimu. Hiyo ni ya muhimu ukaipata. Kwa hiyo moja ya njia ya kupata neema hiyo, neema ya kasi ni kwa kutii. Lakini jambo lingine, unaweza ukatumia maombi maalum. Kuna wakati unafanya maombi maalum. Maombi ya lengo maalum. Maombi ya lengo maalum. Na hapa nazungumzia unaamua kwa kabisa kwamba nitafunga na kuomba. Kwenye Zaburi sura ya 90 ukianzia mstari wa 14 na kuendelea, Anazungumza anasema, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, utushibishe asubuhi. Kwa kuna wakati unatoa vitu za Mungu, naambia Baba, nataka hiki kitu. Kwa unaanza maombi, unaanza na mifungo kabisa. Take it serious. Ya kwamba sitoki humu bila kunipa kitu. Sitaacha kufunga bila, sitaacha kufanya kitu fulani mpaka sitaacha. Sitaacha. Sitaacha kuomba, sitaacha kufunga, sitaacha mpaka nimepata neema fulani. Sitaacha mpaka nimepata hii neema ya speed. Unaomba, unafunga, unaomba, unafunga, unaomba, unafunga, unaomba, unafunga, unaomba. You do it katika namna ambayo ni endelevu. Matokeo unayaona. Nikujue Yesu we. Kwa sababu maombi yanakufanya unakaribia kiti cha neema. Na unajua maandiko yanasema kwenye Ibrania 4:16 ya kwamba tukaribia kiti cha neema kwa ujasiri, tupokee rehema na kupata neema. Maana yake the more you pray, ndio unaposogea mbele za Bwana. Na kila ukiwa unasogea mbele za Bwana unapata neema. Unapata neema. Kwa kila unapomsogelea Mungu unapata neema, unapata neema. Lakini njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia ni kwa unaweza kupata neema kwa kuwekewa mikono. Kwa kuwekewa mikono. Kuna audio nimewahi kueleza jinsi ya kupata neema, unaweza kuitafuta. Yes, kuna wakati unawekewa mikono na kila kitu kinakaa sawa, mikono tu kila kitu kinakaa sawa. Yaani mikono kwa watu ambao hawana neema hiyo. Kuna watumishi wa Mungu wana neema ya kasi. Lakini pia wengine ni watu wenye mamlaka juu yako, they can speak over your life na vitu vikaanza kubadilika kwa kasi sana kabisa. Anaweza kuzungumza vitu vikabadilika kwa kasi mno. Jina la Yesu lisifiwe. Hiyo ni ya muhimu kaipata. Lakini pia neema ni kama kitu ambacho huwa kinauzwa. Nikisema kinauzwa simaanishi kwamba mtu anatoa hela kununua, but you can pay a price to get it. Kuna namna unaweza kukubali kutumika chini ya mtumishi wa Mungu fulani. Na ukikubali kufanya hiyo kitu, maana yake unaipata, unaitumikia ili uipate. Simaanishi kumwabudu mtu, no. Ni utaratibu wa mbinguni ambao upo tu, kwamba kuna baadhi ya vitu ulivyovipata lazima ukubali kuwa chini ya walivyo navyo. Ukiwa chini ya walivyo navyo unavipata hivyo vitu. Ukiwa chini ya walivyo navyo unavipata vitu hivyo. Ukiwa chini ya walivyo navyo, ukikubali kuwa chini ya watu walivyo navyo vitu hivyo, unaanza kuona hiyo kitu kwenye maisha yako. Jina la Yesu lisifiwe sana. Tunajifunza haya kwa sababu majira mapya yanahitaji neema ya kasi. Usisahau mfungo unaendelea. Unapofuatilia mafundisho haya, have your time. Kaa eneo, omba Mungu. Omba Mungu. Pata eneo la utulivu, kaa chini, muombe Mungu. Itamani hiyo neema. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba hii neema. Roho Mtakatifu, equip me with your grace. Nipe hiyo neema nifanye kazi yako. Nipe hiyo neema niende kwa kasi. Nipe hiyo neema nitimize yale ambayo natakiwa kutimiza. So unaomba kabisa, unaomba Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nibebe hapa. Kuna wakati mambo ni Roho Mtakatifu nibebe hapa, bila wewe hii hatua haiwezekani. Musa aliangalia akasema, Mungu najua ya kwamba nina neema machoni pako. Ngoja nikusomee ile andiko kwenye Kutoka 33 mstari wa 10, nadhani wa 13, if I'm not mistaken of it, nadhani ni hivyo. Eti nikujue Yesu. Yeah, mstari wa 13. Sasa basi, sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele yako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Musa hapa ameweka moja ya kigezo ambacho nilikueleza kule ya kwamba ukihitaji hii neema, moja ya kigezo ambacho Mungu anaangalia ni kwa nini unahitaji. Kwa hiyo unafanya kwa ajili yake na kwa watu wake, ya kwamba haunufaiki peke yako kwenye neema hiyo, ya kwamba unataka na wengine wanufaike. Sasa Musa ndipo anaomba hapa, anaambia Roho Mtakatifu, najua ila nionyeshe kitu ili nizidi kupata neema, ya kwamba ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe ili nizidi kupata neema, nisaidie nikujue. Maana yake anaambia Mungu, kuna kitu nikielewa kuhusu hapo nitaipata neema zaidi. Mungu alijua alichomjibu, alimwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hii ni Mungu anazungumza mwenyewe. Mungu anazungumza mwenyewe. Anasema I will go with you and I will give you rest. Kuna namna utarelax Musa.
Kwa sababu mkono wangu unaenda pamoja na uta relax, utafurahia. Sio kufurahia tu kwa jinsi ya kawaida, utafurahia. Anafurahia vipi sasa Musa? Maana yake muda alipokuwa anafanya mengine haya, Mungu anampa neema kufufua vitu kwa wakati kabisa. Na jambo moja ni hili, inahitaji project ya miaka mingi sana bahari ambayo ina maji mengi ionekane kuwa nchi kavu. Lakini Mungu kwa kuwa alimwambia Musa, wangu utakwenda pamoja na wewe, neema ya kasi ikawa pamoja naye. Alinyoshea tu ule, alinyosha tu fimbo. Wengine wanasema alipiga bahari, Musa kuipiga bahari, alinyosha fimbo. Aliponyosha tu fimbo, bahari ikapasuka. Inahitaji mekanizmu fulani ya kuchimba ili mwamba utoe maji. Lakini Musa akaambiwa tu upige mwamba. Aliambiwa uambiwe mwamba, yeye aliupiga. Aliambiwa apige mara moja, yeye akapiga zaidi. Ile kufanya vile maji yakatoka. Ni mechanism ya ni kasi, ni speed grace ambayo ilikuwa kwenye utendaji. Lakini kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia nitakwenda pamoja nao, nao utapata raha. Lakini Musa aliomba, alimwambia ikiwa nimepata neema machoni pako, ikiwa nimepata neema machoni pako, nifundishe, nijulishe, nielekeze nizidi kupata neema. So this can be your prayer. You can cry before him kwamba Lord, I know ninapata neema, nimepata na nitaendelea kupata, lakini kuna kitu nisipokijua, neema fulani kwenye maisha yangu haiwezi ikawa na nafasi. Kwa hiyo you pray na unamsihi sana Roho Mtakatifu akusaidie kwenye eneo hilo katika jina la Yesu Kristo.